Asante kwa neema kuu, asante kwa neema kuu. Bwana, sisi kama sisi hatuwezi kuwepo hapa, si Mungu simama na mkono wako. Maneno haya Mungu yatuweke huru, e Bwana, maana tukiyajua tutakuwa huru. Mungu wetu na Bwana wetu, asante kwa siku njema, asante kwa wakati kama huu, na kuomba unisikie kupitia Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Haleluya, haleluya. Mheshimiwa, tumfanyie Bwana kelele na shangwe. Ndugu zangu wapendwa, naombeni fungueni mioyo yenu na masikio yenu, alafu ulisikie neno la Mungu. Ulisikie neno la Mungu. Tunasema habari za Yesu ajitegemeaye. Ndiye Yesu anayesema Sakila. Na huyu Yesu Sakila ana uwezo mkubwa, maana umekwisha kuona miujiza aliyoifanya. Lakini kama hujaona, subiri, hujachelewa bado. Maana Yesu hawahi, Mungu hawahi wala hachelewi. Subiria kwenye Yesu wa Sakila, bado utapata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpokee Mheshimiwa Ubarikiwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo ninyi wazima? Haya, muulize jirani yako, wewe ni mzima? Maana tunakuja kanisani alafu tunaketi na mtu hapo tunamaliza ibada kila mtu njia yake. Hata huwezi kumuuliza bwana, hujambo, wewe mzima? Ni salama? Na wakati mwingine hatukuja hapa kama kotini, tumekuja hapa kanisani, mahali ambapo ni pa upendo na Mungu yupo. Pigie Bwana Yesu makofi. Ndugu zangu, Mungu anawapenda. Amen. Ndio sababu mko hapa. Mungu anawapenda, Mungu amewaita na Mungu ana makusudi katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio sababu mko hapa. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, hatuko kanisani kwa sababu ni siku ya Jumapili. Tuko hapa kwa makusudi ya Mungu, na Mungu ana makusudi na maisha yetu, na kila mmoja wetu Mungu ana kazi na yeye. Amen. Kwa hiyo kaa kama mtu ambaye Mungu anakujua, Mungu amekuita, anakupenda, ana kazi na wewe. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunaweza kukaa. Wapendwa, ni siku ya Bwana. Jumapili ni siku ambayo Bwana ametayarisha kitu kwa ajili yetu, na Mungu anapenda kutuhudumia Jumapili ya leo. Katika ibada nzima tangu ianze, ninaamini kwamba umebarikiwa na nyimbo za sifa zile ambazo tumeshiriki wote na zile ambazo zimeimbwa na kwaya, wote tumebarikiwa kwa hizo, kwa sababu Mungu wetu ametupa kitu ambacho wewe unaweza ukampa Lakini ni viungo, kila mmoja ni kiungo. Kwa hiyo wanapoungana ndio unakuwa mwili. Tunapopendana ndio unaunganisha. Tunapopendana kama watu wa Mungu, anamsaidia mzazi ni fahari sana. Ndivyo na Mungu anavyoona unapookolewa. Mungu anaona fahari kwamba umekuwa na unaweza kujitegemea na unaweza pia.
Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Naanza kusoma katika jina la Bwana Yesu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima,
Ngoja. Nimemwita nani? Bezaleli, ambaye ni wa nyumba ya nani? Ya Yuda.
nyumba ya Yuda,
Ya Yuda. Sasa wewe ni mtu wa nyumba ipi? Nyumba ya Yuda, sema nyumba ya Yuda.
nyumba ya Yuda,
Sasa Biblia inasemaje? Nimempa nini?
nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima
Na mimi nimemjaza roho. Nasikia? Nimemjaza roho ya hekima. Hiyo ni mwanzo tu, utashangaa mwenyewe. Endelea.
na maarifa
Na maarifa.
na ujuzi wa mambo
Acha basi. Na ujuzi. Kwani mnachotafuta shule ni nini? Mnachotafuta shule wewe watoto ni nini? Sio ujuzi. Sasa huyu Bezaleli Mungu akimwita au alipomwita akamjaza roho ya hekima na ujuzi, yaani na elimu, ujuzi. Endelea.
na mambo ya kazi ya kila namna
Na
ya kazi,
mambo ya kazi. Yaani unahangaika na kazi, wewe sijui nitaajiriwa wapi, sijui nifanye nini. Sikiliza hapo, sikiliza hapo sasa, niko wapi? Sikilizeni hapo, Biblia inasemaje?
mambo ya kazi ya kila aina,
Mambo ya kazi ya kila aina.
ili abuni kazi ya ustadi.
Sasa huyu Bezaleli akapewa kubuni. Yaani wewe unataka kazi, eti unakwenda unataka kazi. Unataka kazi gani? Wakati ambapo huyu Bezaleli alipewa roho ya hekima na ujuzi wa kila aina. Akitaka chochote atabuni mwenyewe, atabuni yeye mwenyewe akitaka. Ni utajiri ambao sio wa kawaida, ni kukua ambako sio kwa kawaida. Yeye Mungu akasema nimempa roho ya hekima ambayo anaweza akabuni kila kitu, akafanya kila kitu. Huyo mtu atafilisika, huyo mtu atakuwa maskini, huyo mtu atakosa chakula, huyo mtu atakosa chakula katika nyumba yake. Haya, huyo mtu atatafuta tafuta kazi, naomba kazi, naomba kazi kitu gani? Naomba kazi kitu gani? Mungu anakupa roho ya hekima, roho ya kubuni kila kitu. Jamani, utajiri, utajiri wa ajabu, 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 utajiri wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu. Huyo ni Mungu ambaye huyo akikupa hivyo vitu mzee, akikupa hivyo vitu vinavyotajwa hapa, you are well off kama wazungu wanavyosema, you are well off, yaani mambo yako fiti safi, hakuna shida, hakuna balaa, hakuna kupungukiwa, hakuna kuishiwa, mambo ya neema tu, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotaka kanisa lake.
Amen.
Neema, baraka ambazo Mungu atakupa wewe, wewe ambaye
Nimempa hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyoagiza.
Roho ya hekima ili waweze kufanya vyote ambavyo Bwana ameagiza. Ndugu zangu, wokovu hauna mchezo. Yaani wokovu hauna mchezo. Wewe unaweza kwenda shule, lakini huku jamani, kama wewe haupo huku, mambo unayofanya ni taabu tu. Lakini ukija huku na ukiamini huku, wewe mambo yako kila siku ni sawa sawa, mambo yako kila siku ni sawa. Kila siku katika chuo hapa tunaona tu mambo ya ajabu, watu ambao hawana elimu wanakuja hapa chuo, kama ndugu yetu Chacha alivyoshuhudia. Ni mfano tu wa mtu mmoja ambaye huja hapa chuoni. Wengi wanakuja hawana elimu kabisa, lakini wakiketi tu darasani, roho ya hekima inajaa. Roho ya hekima inajaa na wanafanya mambo ya ajabu ambayo huwezi hata kuconcentrate kwamba imekuwaje, lakini Mungu anafanya. Maana ni kama tu umeme, ukizima hizi taa alafu ukawasha, dakika moja zote zimewaka, alafu unashangaa jamani, mambo gani haya? Sasa Mungu anafanya makubwa kuliko haya. Mungu anafanya makubwa kuliko haya, kwa sababu yeye amekupa hiyo roho ya hekima. Basi umekuwa mtu mzima, utakuwa unakwenda tena kufanya shopping huko, kutafuta Mungu huko, lakini utakuwa una Mungu ambaye yeye anatoa tu kama mashine baraka zako, au baraka zinatoka kwako kama mashine, kwa sababu yule roho ya hekima aliye ndani yako ndiye anayezalisha zile baraka. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Mungu atupe roho hii ya hekima kama Mungu alivyowapa wana wa Israeli. Na leo hii Mungu atatupa roho ya hekima. Wangapi wamependa roho hii ambayo inaweza ikakufungua ikakufanya mtu mwingine, mtu ambaye unafanya maajabu katika generation hii? Na ninyi vijana, ningependa sana muombe Mungu awape roho ya hekima, hiyo roho ya hekima. Mna nafasi nzuri ambayo ninyi mnaweza sasa mkaonyesha ulimwengu hiyo roho inatoka kwa Mungu, kitu ambacho inaweza kufanya tofauti na wenzenu, tofauti na watoto wenzenu. Hiyo roho ambayo Mungu anaweza kuwapa mkitaka na mkiomba na mkimwamini, basi mnaweza kufanya mambo makubwa kama wale watu wa Biblia wakina Bezaleli ambao Mungu aliwapa ubunifu mwingi wa ujenzi, wa kutenda mambo makubwa ya thamani. Na ninyi ndugu zangu, Mungu atawapa vitu vikubwa vya thamani ambavyo hivyo vitawabariki ninyi na familia zenu na pia na Mungu mwenyewe. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yesu alikuja huku duniani, alikuja ili abadilishe mambo, abadilishe mambo. Katika Luka, haya, inua mikono kule, wale waliosimama nyuma kule sasa, hapo hapo usitembee tena, inatosha. Yote hayo madhabahu ya Bwana. Sasa nyoosha mkono wako juu. Sasa sema pamoja na mimi, Bwana, nipe kipaji. Bwana, Si kimoja, si viwili, si vitatu, si vinne, nataka vyote vitano. Vitano. Napokea vipaji vyote kwa jina la Yesu. Asante Bwana, nimepokea na zaidi hata ya vitatu. Unaweza kunipa zaidi na zaidi. Asante Yesu.